Ndio vita vya kiroho. Lakini vita vya kiroho ni lazima uzijue silaha. Hatutumii silaha za mwili jino kwa jino, tunatumia silaha za kiroho. Kweli, haki, ushuhuda, imani, wokovu, neno la Mungu na maombi. Hizi ndizo silaha tunazozitumia katika vita vya kiroho. Kama unatumia silaha ya tofauti, bado hujajivijua vita sawa sawa. Lakini tukasema huyu mtu lazima awe amekomaa kiasi cha kuweza kuziangusha ngome za Ibilisi, kuziangusha ngome za Ibilisi. Na ngome kubwa ambayo Ibilisi anaitumia ni mawazo. Ukiweza kuyatiisha mawazo yako, ukiwa na uwezo wa kukataa kuwaza, kupokea na kukikubali kila kitu adui anachokileta katika fikra zako, basi wewe umekomaa kiroho. Unapoanza kuwaza, mara nyingi ninasema unaongea na mtu ambaye humuoni, lakini mnaongea naye mpaka anakuhamisha katika ulimwengu wa mwili, anakupeleka katika ulimwengu wa giza, na hapo ndio anakutumikisha sawa sawa. Lakini mtu aliyekomaa anapoanza kuwaza ataambia, sikiliza, we ni ibilisi na we ninajua ni wewe, kaa nyuma yangu, ondoka, sitakubaliana na hilo unaloniambia. Mimi nimeokoka, mimi ni mshindi, sipigani vita vya kimwili. Huyu mtu amekomaa kiroho. Mtu aliyekomaa kiroho anatekeleza agizo kuu kwa vitendo. Anatekeleza agizo kuu kwa vitendo. Ana uwezo wa kumshuhudia mtu na kumtubisha mtu, akamleta kanisani, akafundishwa neno la Mungu. Huyu mtu amekomaa kiroho. Lakini tunaangalia tunaona ya kwamba mtu aliyekomaa kiroho ana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Mpendwa msikilizaji, tumeanza kuangazia ni jinsi gani tunasikia sauti ya Mungu na kwa nini tuisikie sauti ya Mungu na kuitii. Tumeangalia kwamba Mungu anaongea na watu ili kutuongoza, kutufundisha, kutuonya, kuturekebisha na kutuelekeza. Na njia ambazo Mungu anasema na watu wake ili kutuongoza, anasema kwa kupitia njia nyingi, na tumeanza kuangalia jinsi ambavyo Mungu anasema nasi kupitia neno lake, kupitia neno lake. Na tukasema ili tuweze kumsikia Mungu na kumtii, jambo la kwanza ni lazima uhusiano wetu binafsi na Mungu uwe wa kiwango cha juu. Uhusiano wangu na Mungu unaweza ukanisababisha nimsikie Mungu au nisimsikie. Kama muda mwingi nautumia kukaa miguuni kwa Mungu, ni obvious lazima nitamsikia Mungu akinisemesha, nitamsikia Mungu akinifundisha, nitamsikia Mungu akinionya, nitamsikia Mungu akinirekebisha, nitamsikia Mungu akiniongoza kwamba mwanangu, fanya hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili. Uhusiano wa mtu binafsi na Mungu ni nini? Ni ule ushirika wako na Mungu, ule ushirika wako na Mungu, ushirika ambao unasababishwa na usafi wa moyo, ushirika ambao unasababishwa na kiu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kiu ya kulitumikia kusudi la Mungu. Ushirika wako na Mungu ni ile hali ya utayari wa kuongozwa na Mungu. Kuna watu wameokoka lakini hawako tayari kuongozwa na Mungu. Hata wakisikia Roho Mtakatifu anawaambia fanya hivi, fanya hivi, wanasema hapana, hilo siwezi kufanya. Hawako tayari kuongozwa na Mungu. Sasa Mungu hawezi kusema na wewe mara mbili tatu. Hata mzazi kama anaongea na mtoto na mtoto hayuko tayari kumtii, leo anasema fagia, akienda akirudi hujafagia. Kesho anakuambia futa vumbi ndani, akienda akirudi hujafuta vumbi, nyumba ni chafu. Akikwambia nenda kafanye hiki, akirudi hujafanya, anachoka. Anabaki anakuangalia tu, anamtuma yule ambaye anamtii, na huyo ndiye anakuwa rafiki yake. Sio kwamba mzazi anabagua, lakini anachoka. Na Mungu wetu kama leo anakusemesha hautii, hakuna jinsi ambavyo ataendelea kukusemesha. Kwa hiyo uhusiano wako na Mungu ni kitu ambacho unatakiwa uupe kipaumbele kama unataka kuisikia sauti ya Mungu. Na nikasema kuhubiri sio kuwa na uhusiano na Mungu. Kuomba na kujifunza sio kuwa na uhusiano binafsi na Mungu. Nikasema uhusiano binafsi na Mungu ni urafiki wako na ushirika wako na Mungu. Ule muda unaotumia mbele zake kwa dua, sala na kuabudu, ule muda unaotumia kwenye neno lake ili upate kumjua, ili upate kumjua. Tukasema Mariamu aliketi miguuni pa Yesu, na Yesu alimwambia Martha, Mariamu amechagua fungu jema na hakuna mtu anayeweza kumuondolea. Sasa tukawa tunaangalia jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Kupitia neno lake. Kwanza tukasema mtu ambaye anaweza kuisikia sauti ya Mungu kupitia neno lake ni mtu ambaye ana roho iliyopondeka, anayetetemeka akisikia neno la Mungu. Watu wengi leo kiu ya neno la Mungu imeondoka. Wako radhi waimbe, wacheze, waabudu, lakini ikifika saa ya neno wanaenda kule nyuma, wanakaa, wanasinzia, wanachati, wanatoka nje, wanaingia, wanatoka nje. Angalieni makanisani mwenu kama mnaona mimi, lakini kiu ya neno la Mungu imeondoka. Watu wanataka kucheza, hata kule kwenye disco watu hucheza. Watu wanataka vitu vingine vingine. Hebu wasikilize watu wakati watu wanaomba, wengine wanazama, wananena kwa lugha, utakuta mtu anakaa kimya, ameinamia chini. Wengine wanatoka nje, wengine wamekaa tu, wanang'aa macho. Yaani huo uhusiano na Mungu hauwahusu. Kwa sababu huyu mtu hakuna jinsi anaweza akaisikia sauti ya Mungu, na hata akiisikia wala hatakuwa tayari kuitii. Kwa sababu ni dharau. Ni dharau, ni kumdharau Mungu. Kama unaingia kanisani unasema nimekuja kumwabudu Mungu, alafu huwezi kukaa chini dakika mbili, umetoka umeingia, umetoka umeingia, uko huko umewasha simu yako una chati. Neno la Mungu linahubiriwa, hakuna hata ile kusikiliza. Ni dharau, ni kumdharau Mungu na kutokuwa na utayari kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu atusaidie. Mtu aliye na roho iliyopondeka, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, atetemekapo asikiapo neno la Mungu. Mungu anafurahiwa sana na watu wanyenyekevu, wenye moyo wanaotambua uhitaji wao na msaada wao kwa Mungu. Watu ambao wanasema hakika katika maisha yangu ninamuhitaji Mungu. Na ile kuwa na uhitaji na Mungu unawafanya wawe makini wanapokuwa mbele za Mungu. Tunasoma katika Isaya 57:15, tulishasoma vipindi vilivyopita. Tunasema Mungu alikuja kuishi na watu wenye mioyo iliyotubu na kunyenyekea. Watu ambao wako tayari neno la Mungu liwakague, liwaonye, liwarudi. Wako tayari kulipokea na kulitendea kazi. Mungu alikuja kuishi na watu hawa ili kuzifufua roho zao na kuwapa maisha mapya na kuwapa faraja ya uwepo wake. Tukaangalia Ezra 7:10, Ezra 7:10 pia tuliangalia. Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, kulitafuta, kulisoma, kulitafakari neno la Mungu. Na huko tulisoma katika Ezra 9 mstari wa kwanza na wa sita mpaka wa sita, na tukasoma kwenye Ezra 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini tukasoma Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Ninaomba turudie hapo ili tuweze kuendelea, maana muda nao unakimbia. Sio rahisi sana, sio rafiki sana.
Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Anaambiwa neno la Mungu. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tunapozungumza habari ya Mungu kusema na sisi kupitia neno lake, tunazungumza habari ya kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Ili Mungu aweze kusema na wewe, ni lazima utenge muda wa kuwa na utulivu. Utenge muda wa kuwa na utulivu. Na hapa ndipo penye changamoto. Watu hawajajijengea tabia ya kuwa na muda wa utulivu. Mama akikaa akiwa nyumbani, anawaza hili, anawaza hili, anawaza hili, anataka kufanya hili, anataka kufanya na lile. Na Mungu ametupa neema wanawake ya kwamba tunaweza tukafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, tunaweza tukawaza mambo mengi kwa wakati mmoja. Nasema hapa naosha vyombo, nikimaliza napiga deki, nikimaliza nimebandika na chai jikoni, chai inachemka tayari nimeshapanga vyombo mezani. Nawaita watoto kaeni mezani, kunyweni chai haraka haraka, saa ya kwenda shule imefika. Ana mambo mengi na uwezo tumepewa ya kuyatekeleza yote kwa pamoja. Na bado Mungu anatuhitaji tuwe na muda wa utulivu wa kukaa na yeye. Kwa nini? Tunahitaji uongozi wa Mungu kama wanawake kwa ajili ya majukumu makubwa Mungu aliyoweka ndani yake, ndani yetu. Nilikuwa na semina ya wanawake kule Ndoombo. Unafahamu Ndoombo?
Meru.
Meru huko juu karibu na forest. Nilikuwa na semina ya siku mbili na wale wanawake. Niliwapenda. Niliwapenda kwa sababu ya ule moyo wao wa kulitafuta neno la Mungu. Unajua kule kijijini wale lazima waamke, wahudumie ng'ombe, wafanye nini na nini. Sasa mimi waliniambia semina inaanza saa 4. Saa 4 kamili niko pale. Na nikaribia saa nzima na gari kufika kule Ndoombo kwa sababu ya barabara ilivyo na nini na nini. Ukija unakuta amefika mmoja, wa pili, ikifika saa 5, 5:30, saa 6 kasoro wamejaa. Wamemaliza mashughuli ya nyumbani. Sasa ninawauliza, kama unajua kwamba una uhitaji wa kujifunza neno la Mungu, kwa nini usiamke saa 9? Au ukitoka basi hapa saa 10 nenda kakate majani ya wiki nzima uweke hapo, au ya siku mbili, ili asubuhi ukiamka tu unafanya mambo mengine, unatupia ng'ombe wako majani, unakuja kwenye semina. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke. Kasema Mungu amewathamini wanawake, amewathamini kwa sababu amewapa majukumu mazito. Anajua wanaweza na vitendea kazi amewapatia ili waweze kukamilisha majukumu yao. Tulikuwa na wakati mzuri sana na wanawake wa kule Ndoombo. Siku mbili ilikuwa kama saa moja kwao. Walitamani sasa watengeneze semina, tufundishe muda wa kutosha, maana waliona kabisa jinsi ambavyo tulikuwa tunagusagusa. Yaani huwezi ukafundisha kitu kikakamilika katika masaa hayo. Kwa sababu tulikuwa na kipindi sasa tukianza saa 5:30 saa 6, ilikuwa ni kipindi kimoja kimoja. Tulikuwa walimu wawili. Ninachotaka Kusema ni ya kwamba pamoja na majukumu yote ambayo tuko nayo kama wanadamu, bado Mungu anataka tu aweze kusema nasi, anahitaji muda wa utulivu.